السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا رقية يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. ويقول صلى الله عليه وسلم: صوموا تصحوا. Ndugu zangu katika imani, nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ambaye ameniamsha salama. Nategemea kwa uwezo wake pia nimalize hutuba hii salama, na kama ambavyo amewaamsha nyinyi salama vile vile yapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimshikie bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mwalimu wa dunia, ni mwalimu wa viumbe wote. Kila aliyo katika ardhi hii, awe mwanadamu awe jini, kiumbe, lazima akiri kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mwalimu wake. Amani hizo pia ziwafikie masahaba wake na wale wote walioongoka kwa ajili ya kufuata dini ya Kiislamu. Naihusia nafsi yangu na kuhusieni na nyinyi wenzangu vile vile, tumuogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye anatuambia, enyi ambao mmeamini, mmefaradhishiwa saumu, mmewajibishiwa kufunga kama walivyolazimishwa wenzenu waliokuwa kabla nyinyi, nyumati zilizopita pia walikuwa wakifunga, ili mfikie ucha Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu asema ayama maadudat, ni masiku yenye kuhesabika. Ni kweli ukichukua Alhamis mpaka Alhamis 8, Ijumaa ni ya 9, yani kama tulifunga jana tayari saumu inakwenda spidi kali kuliko chochote. Kumi la kwanza linawezekana kesho likamalizika, nalo ni kumi la rahma. Jiulize katika nafsi yako, mwanzo wa Ramadhani na umaskini wako na uwezo wako na utajiri wako, nani umemhurumia? Kama bado umebakiwa ni siku moja ya kesho ambayo tengeneza huruma yako kwa yule kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia riziki yake ni ya matata matata, bali riziki yake ni finyo.
Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Kumi la kwanza kesho linamalizika. Jiulize, nani nimemhurumia? Kama una uwezo wa kumhurumia, kama huna, Mwenyezi Mungu anajua. Ayama ma'dudat, masiku yenye kuhesabika. Ndugu zangu, saumu ni ibada, ibada ambayo ina vipengele vingi sana. Kuna nguzo za saumu, kuna sharti za saumu, kuna mambo yanayobatilisha saumu, kuna mambo ambayo ni mubaha kuyafanya ndani ya saumu, hayana matatizo. Lakini siku zenyewe Mungu asema ni ayama ma'dudat. Pia hatukutani ila kwa mwezi mmoja siku 4. Huwezi ukavimaliza vipengele vya saumu hata ungekuwa bingwa wa kusema aina gani. Lakini mada yetu ya leo kuhusu saumu, nani anastahiki kufunga? Nani anastahiki afunge mwezi wa Ramadhani? Tuna watu sita ndio ambao wanastahiki kufunga mwezi wa Ramadhani. Katika hao mtu wa kwanza ni almuslimu. Hawezi kufunga asiyekuwa Muislamu. Funga hii yetu ya Ramadhani, kama mtu anafunga yake mwenyewe huko na afunge, lakini kwa maana ya Ramadhani, kama una rafiki yako si Muislamu anakuambia kusaidie, mwambie usifunge. Uislamu peke yake hautotosha. Mtu wa kwanza awe ni Muislamu, tayari ni Muislamu, lakini mtu wa pili anatakiwa Muislamu huyo awe ana akili. Mtu wa pili afwan, awe amebalee, baligh. Kwa hiyo ni Muislamu lakini hajabalee, kufunga kwake bado si wajibu, haikulazimishwa kama walivyolazimishwa watu wengine. Sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni Muislamu amebalee, hana akili, hafai kufunga. Ni Muislamu tayari amekushabalee, sheria inamlazimisha afunge, lakini hana akili, hawezi kufunga. Kipengele hiki cha akili, uwe ni Muislamu tayari umeshabalegh, unalazimishwa kufunga, lakini akili huna, huwezi kuruhusiwa kufunga. Kwa sababu gani? Hujui unachokifanya ni nini. Na kufunga ni ibada ambayo tulisema Ijumaa ya kwanza, ibada hii anayeisimamia ni yeye mwenyewe. As-saumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi ndio niliyodhamini. Kwa hiyo watu watatu hawa hawataruhusiwa kufunga. Muislamu ni amebalee alafu hana akili, bado kufunga hawezi. Mtu wa nne Al-Qadir, ambaye anaweza kule kufunga. Kama huwezi kufunga kwa sababu min asbabi almawani' as-sawmi, hutoruhusiwa kufunga. Mtu wa tano ni almuqim, mkazi wa mji, ambaye naye pia kuna kipengele cha safari hakimuhusu, atalazimika pia huyo afunge. Mtu wa sita ni yule ambaye anazuiwa ni sababu za kumfanya asifunge. Yamnauhu mani'un min mawani'i siyam, huyu hataruhusiwa kufunga. Kwa mfano mwanamke mwenye hedhi, ukimuona unamuona ni mzima, lakini mwenyewe anakuambia hali yake ni hiyo. Mwenye damu ya nifasi, msafiri, ameruhusiwa msafiri pia kufungua. In kuntum marla au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Mgonjwa, msafiri, wahalumma jarra, hawa wote hawataruhusiwa kufunga kwa sababu hawana sababu ya kufunga. Kuna vizuizi hivi vimewazuia kufunga. Kipengele cha akili, Muislamu lakini hana akili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu kalamu haitoandika au malaika hawatoandika kuandikia jema au zuri watu watatu. Katika hao almajnun, rufi'a alqalamu an thalathin, as-sabiyu wan-naimu wal-majnun. Watu watatu hawa kalamu haifanyi kazi, hatoandikiwa kwa sababu akili yake si nzuri na hajui anachokifanya nini. Ndugu zangu, watu sita hawa ndio ambao wanalazimika kufunga mwezi wa Ramadhani. Narudia, Muislamu balee, ana akili, mkazi wa mji, anaweza kufunga, hana sababu za kumzuia asifunge. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu kwa ajili mfikie ucha Mungu. Ndugu zangu, kwenye kufunga kuna ucha Mungu, kwa sababu kule kuacha chakula chako, kuacha maji yako, unao uwezo wa kufanya unachokitaka, lakini unasema sifanyi tu kwa ajili ya Mungu. Hilo sio jambo dogo. Hilo sio jambo dogo. Kuna watu Waislamu hawafungi bila sababu zozote za msingi, wanapata dhambi. Bali kama atakiri kwamba kufunga ni upuuzi na dini yenyewe pia itakuwa hana, anastahiki kuitwa kafiri. Anastahiki kuitwa kafiri kwa sababu amevunja moja katika nguzo ya Uislamu, tena nguzo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiyo anasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ambaye nitasimamia malipo yake. Kwani hizi ibada nyingine malipo yanasimamia nani? Allah anajua kila kitendo cha ibada ya mtu, lakini kuna malaika wamewakilishwa specially kwa ajili ya ibada zote hizi isiyokuwa saumu. Na ndiyo maana hata huko peponi kuna mlango specially, huo ni wa wafungaji tu. Wakishamaliza kufunga, wakishamaliza kufufuliwa siku ya kiyama, wanafunguliwa, watu wakiulizana, mbona sisi hatuingii mlango ule? Wale walio ambao hawakufunga wataambiwa, huu ni mlango maalumu kwa ajili ya waliofunga. Sasa kama Muislamu hufungi bila sababu, si mgonjwa, hauko safarini, si mtu mzima labda kwa sababu za kuacha kufunga, huna zote, ufungi tu kwa jeuri tu. Kisha tunataja mambo ambayo huyu Muislamu, hawa watu sita wakifanya moja katika hayo, saumu zao zimeharibika. Ma yubtilu saum au mubtilatu saum, saumu itabadilika. Jambo la kwanza na la pili, kwa kula kwa makusudi. Ukila kwa makusudi au ukinywa kwa makusudi, huna saumu. Yawezekana ukala kwa kusahau, yawezekana ukala kwa kulazimishwa. Hiyo ni masala ambayo saumu yako utatakiwa uitekeleze vile vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man nasiya wa huwa saim fa akala wa shariba falyutimmu sawmahu fa innahu at'amahu Allahu wa saqah. Atakayeamka amefunga lakini amesahau, mijini mahoteli yako wazi tu, watu wana hana aibu, watu wala hawaheshimu kwamba kuna wenzao wanafunga. Sawa, ni huria mfanye kama hivyo, lakini muwe na aibu. Wakati mwingine ni migahawa ya Waislamu, wauzaji ni wanawake wa Kiislamu. Kama hukutosheka miezi 11, huu mwezi mmoja hutotosheka, itakayokutosha wewe ni Jahannam. Kama huheshimu mwezi wa Ramadhani, na wewe ni Muislamu, unawauzia Waislamu chakula ndani ya Ramadhani, maana ndio kuna msimu wa faida. Faida hii wewe haitokufaa na wala isikufae. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama Anasema mwenye kusahau akala au akanywa, akakumbuka katikati ya chakula, tayari kapeleka na juisi kanywa, lakini akakumbuka, au watoto wakamwambia baba, si umefunga? Lawezekana hilo. Falyutimmu saumahu, na atimize saumu yake. Fa innahu at'amahu Allahu wa saqaa, mtu huyo aliyemlisha ni Mwenyezi Mungu na ndiye aliyemnywesha. Kwa hiyo ukila kwa kusahau au ukilazimishwa, bado saumu yako itakuwa iko pale pale. Ala sabili almithal, katika safari zako au uko katika miji ya watu ambao si Waislamu, kazi unayofanya unaambiwa bana, hii bila kula haiwezekani, kama huwezi kula na kazi una, ukalazimishwa kula. Okay, basi mimi kazi sina, lakini lazima ule. Ukila pia umelazimishwa, saumu yako utaitimiza na hutosumbuliwa ni Mwenyezi Mungu kwamba uje ulipo saumu hiyo. Hawa ni watu wawili waliokula kwa kulazimishwa au kwa kusahau. Mtu wa tatu ni alqai'u, au jambo la tatu katika mambo ambayo hayaharibu saum, alqai'u, kujitapisha, kutapika. Ukitapika kwa bahati mbaya, unatia udhu baada ya chakula cha daku ambayo inaliwa saa 10:30, umelipiga daku kama ni basmati yako na mbuzi wako mpaka hapa, ukiteuka chakula hiko hapa, unatia udhu, bahati mbaya ukatapika, bado saumu yako itaendelea kwa sababu hukukusudia. Waman istaqaa aftara, atakayejitapisha amefungua kwa sababu amekusudia kujitapisha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ambaye matapishi yatamzidi hataweza kujizuia, akajikuta tayari ametapika, na atimize saumu yake, kwa sababu huyu hakukusudia. Lakini akifanya kutia msuwaki mpaka ukafika kwenye khalq, kwa sababu ana shombo shombo la samaki aliyokula jana, itamkera shombo hilo, huyu atakuwa ameharibu saumu yake, hawezi kufunga mtu huyo vile vile. Mtu wa nne au sharti ya nne ambayo inabatilisha saum ni hedhi na nifasi kwa upande wa kina mama. Hedhi na nifasi nayo pia ikimkuta mwanamke wa Kiislamu, imefika saa 12 au zimebaki dakika 20, mara tu ikamtoka damu ya maumbile, pia itakuwa saumu yake haipo. Mubtilatu saum. Jambo jingine katika mambo ambayo yanaharibu saum, kujichezea mpaka ukatokwa ni mbegu za uzazi au manii. Kama kuna desturi hiyo mtu anafanya, saumu itakuwa hana. Ama kwa mujarrad wa kutazama tu umepitiwa ni mwanamke kavaa kimaajabu. Kama tunavyojua mijini wanawake hawajui kuvaa, anavaa nguo ambayo ukiangalia basi lazima wewe kama ni rijali sawa sawa lazima utabadilikwa kwa mujarrad wa kutazama hivyo, ambayo hukutazama kwa matamaniwa bado unayo. Lakini ukikusudia hasa kujichezea au kukaa na mkeo varandani, ana kanga moja au ana nguo ya kulalia, mkaleta upuuzi mpaka mania kakutoka, saumu huna. Au kwa kumbusu, ndio jumla ya kucheza naye, yote hayo itakuwa saumu huna. Tutahadhari wakati wa kufunga, dhamana kachukua Mwenyezi Mungu, na kama kaichukua Mwenyezi Mungu basi na sisi tuwe makini na haya mambo machache tunayoyataja kuhusu mfungaji. Usijaribu kukaa na mkeo wakati mko ndani, kavaa nguo nyepesi, Acha masala hayo, na huyu ni mkeo. Wewe huwezi kufunga siku 60 hata kidogo. Epuka jambo hilo ambalo litakufanya uharibu saumu yako, na wala uwezo wa kulipa huna, na wala wa kukulipia hakuna. Utakwenda motoni kwa sababu umedharau sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Kujitoa manii, kula kwa makusudi, hedhi na nifasi, hivi vyote ni vitu vinaharibu saumu. Saumu ambayo Mwenyezi Mungu anasema ni ayyama ma'dudat, ni siku chache tu ambazo unatakiwa wewe uvumilie. Miezi 11 hakukuwa na saumu. Bahati mbaya sisi wengine hatuna Jumatatu wala Alhamis, hatuna Rajabu wala Shawwal wala nini, hatuna. Ukimaliza Ramadhani ndio umemaliza. Ile atbahu bisitti min Shawwal kwako wewe huna habari nayo. Ndugu zangu, fungeni na suna, hasa suna ya baada ya Ramadhani. Hii ni suna muhimu sana, kila mtu atatakiwa aifunge kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhana wa atba'ahu bisitti min Shawwal fakaannama sama ad-dahra kullah. Mtu huyo Mwenyezi Mungu kwa kumpenda anamwandikia malipo ya mwaka mzima. Siku sita tu kwa mwaka mzima, unataka ofa gani zaidi ya hiyo? Ndugu zangu katika imani, kama nilivyowaambia, saumu ina mambo mengi. Ina nguzo zake, ina sharti zake, ina adabu zake, ina mambo ambayo yanabatilisha. Hayo manne au sita ni mambo ambayo ukiyafanya umeharibu saumu yako. Mwenyezi Mungu atujalie tusiharibu saumu zetu. Jambo jingine ambalo linaharibu saumu, lakini hili linahitaji kafara kubwa. Ndio maana nikasema mambo ni mengi. Hawa wote waliofungua au wakifungua kwa bahati mbaya au kwa nini, kuna fidia zinatolewa kama vile kwa mtu mzima, mwanamume, mwanamke. Lakini kuna jambo hili ni kubwa la kulizingatia sana, aljimaa, kukutana na mkeo mwezi wa Ramadhani mchana. Hilo ni kubwa sana na tunatakiwa tuwe makini na hilo. Usije ukazidiwa ukamuita ahali zako ndani ya mchana wa Ramadhani, utapata tatizo kubwa. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah, halaktu halaktu ya Rasul Allah. Mtu mmoja ndani ya Ramadhani mchana alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jicho limemtoka, jasho linamtoka. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimekwisha, nimeangamia, nimepotea. Wama alladhi ahlakaka ya rajul, umefanyaje? Umeangamia na nini? Asema waqatu mraati fi nahari Ramadhan, nimekutana kimwili na mke wangu mchana wa Ramadhani. Mtume alinyamaza kwanza, alinyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kadhia hii kwanza. Baada ya kumwangalia akamuuliza, nenda kaache huru mtumwa. Unaye mtumwa, nenda kamwache huru. Hii ndiyo faini ya mtu aliyekutana na mkewe mchana wa Ramadhani. Tukitaja mtumwa wakati ule ni sawa sawa wewe una gari yako moja Scania ndio inayokufanyia shughuli zako zote kwa kipindi hiki ya tani 20 au tani 17, ukaambiwa uitoe. Kwa wakati ule mtumwa ndiye anayefanya shughuli zote za bwana mkubwa. Bwana yule akasema, ya Rasulullah, mimi sina mtumwa. Akamwangalia akamwambia, nenda kafunge siku 60. Asema hilo ndio liloniacha mpaka nikashindwa nikakutana na mke wangu Ramadhani. Mwanzoni mwa Muislamu watu hawajui kanuni hizo, lakini ameambiwa kama ni haramu. Asema huko kufunga mwezi nimeshindwa, siku 60 nitaziweza wapi ya Rasulullah? Mtume akamwambia, nenda akawape chakula maskini 60. Asema sina uwezo wa kuwapa chakula maskini 60. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwagiza mmoja katika maswahaba zake Akachukua chakula kinachokuweza kuwalisha watu 60. Akapewa. Anamwambia Mtume, nenda kawalishe maskini 60. Asema hapa mji wa Madina mimi ndiyo maskini namba 1. Hapa mjini Madina mimi ndiyo maskini namba 1. Ina maana nikiwapa maskini mimi mwenyewe nitalala njaa. Mtume alicheka mpaka yakaoneka meno yake au yakaonekana. Akamwambia chukua ukawalishe, ukailishe familia yako. Huyu ni mtume yupo. Leo hii ni nani utakayemwambia nimekutana na mke wangu mwezi wa Ramadhani sina uwezo, unipe 600,000 ya faini? Hebu mtaje nani? Muangalie hapa msikitini. Ukimpata na mimi nitakusaidia 50,000. Allahumma salli ala Muhammad. Unafanya jeuri hiyo, ni nani utakayemwambia tajiri au ndugu yangu wewe una uwezo, nimekutana na mke wangu kwa makusudi mwezi wa Ramadhani mchana, naomba unipe milioni nikanunue chakula niwalishe maskini 60. Ittaqullaha ya ibadallah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Lakini hili kafara tutamwangalia aliyefanya jambo lile. Huyu hana uwezo kabisa, Mtume kampa chakula. Lakini kuna mtu tutamwangalia au ataangaliwa ni mashehe. Huyu uwezo wake huyu ni jeuri huyu. Ukimwambia alishe maskini 60, ana uwezo wa kualisha maskini 600. Ukimwambia huyu gari yake moja iuzwe, ana uwezo kuagiza vichwa vingine 20. Huyu tutamwambia wewe funga. Vipi kuacha huru? Ambapo hakuna kuacha huru, wewe ni kufunga tu. Kualisha maskini 60 hapana, wewe unatakiwa ufunge tu. Ndugu zangu katika imani, hiyo ndiyo saumu na huyo ndiyo Mungu. Kuna mambo ambayo ni mubaha kuyazungumza kwenye saumu, kuna mambo ya saumu ya mubaha, kuna adabu siyam. Inshallah kama roho zitakuwa hai kama hivi, ima mimi au mwenzangu anaweza akaendeleza au ataangalia maudhui yoyote ambayo inastahiki kuzungumzwa ndani ya Ramadhani. Kuna Qur'ani ndio usiseme Allah Allah, na haya mambo niliyowataja ndugu zangu, na hao wanastahiki kufunga ni kina nani, wanafunga vipi? Tuweni makini katika jambo la somo, kwa sababu ni jambo ayama maadudat, masiku machache, na sisi sote ni mashahidi. Leo ni 9, kumi la rahma hilo, kesho linaondoka. Nani umemhurumia ndani ya kumi hili? Hukuweza, kesho angalia, kwa sababu aya inakushuhudisha nyinyi, inawashuhudisha nyinyi kwamba nyinyi ni ruhamaa bainahum, wenyewe kwa wenyewe mnahurumiana tena sana. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Wenye kuhurumiana Allah naye atawahurumia. Wahurumieni walioko katika mgongo wa ardhi, yarhamkum man fis samaa, atawahurumia aliyoko mbinguni. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.